Okay. Niwakaribishe leo tena kwenye discussion. Pole naongeleni na majukumu. Naamini wote mnanisikia.
Tunakusikia.
Okay, sasa leo tutafanya practical moja ya sample ya NIT. Na cha kwanza tutasoma haya maswali. It is very good to understand the questions before we do. Then tutadecide kwamba tuende na solution gani baada ya kudesign. Remind you kwamba we design but mtu ambaye aliandaa hii practical na solution yake pia. Kwa hiyo tuta do our best to meet the requirement. Anasema Transport Operation Support Center employs, nitachorachora huku kidogo, nitachorachora huku tuelewe haya maswali. Well employs, oh my lord. Well employ staff 60 hapo 600. They have recently expanding and as a result need to move to a new building. Kwa waliongeza wafanyakazi. A build has been identified but no network. Yani kama waliongeza majengo huko kwa ajili ya wafanyakazi, lakini hilo jengo halina network. This means that before they can make to move out, new network service need to be designed and implemented in a new building. Existing network comprises of the following element. Kwa network inayo exist ina vitu vifuatavyo, lakini anataka udesign kwenye new building. Nasema the new building is expected to have 3 floors with 2 departments in each for example. Kwa hiyo kuna department mbili lakini kuna 3 building. I mean 3 floors, yani maybe ground, first floor, second floor. The first floor itakuwa na sales and marketing department ambayo ina expected user ngapi? 120. Human resources and logistics department ambayo ina expected pia user 120. Hawa ndo wa kwanza. The second floor ni finance and account department ambayo itakuwa na 120. Administration public relationship pia na 120 staff. User wengi kweli. The third floor is ICT ambako ina expect kuwa na user 120, expected server 12. Kwa hiyo kuna server 12. Kwa hiyo ni kama kwenye hiyo building ya ICT kuna data center au kuna termination room. Let's say it's a termination room. Kwa sababu kuna existing building, that means the existing building ndio inaweza ikawa na data center au inaweza ikawa na server room. Let's use this language kwamba ni server room. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi sasa wanahitaji kwenye hiyo new building kwenye ICT room kuwe na server room ambayo pia ina device 12. Therefore, as a key member of network team, you have been tasked to design a networking for the new building. At this stage, logic design is required, which show the measure that you will put in a place to ensure that the network meets the current business needs and in future proof. In future proofed. Sasa wanataka udesign logical design ya hii. Sawa? Unapoambiwa logical design sio zile physical alignment, ni ile cables, issue za routing, issue za nini, cable port, labda port fulani itakuwa mahali fulani, hiyo ni logically. Lakini unapoenda kufanya physically sasa kuya rank pale, ndio tunasema physical design imekaa wapi. Labda physical design kwenye building namba 1 kutakuwa labda pana termination room ya kwanza, na ni floor namba 2 kutakuwa na termination ya pili, floor namba 3 kutakuwa na server room ambayo itakuwa na distribute kwa our user. Hiyo ndio physical design. Lakini logical design ndio ile jinsi gani wanaweza ka communicate, how do this device communicate. So requirement zetu ni zipi? Anasema use Cisco Packet Tracer to design and implement the solution. Cha kwanza, Use hierarchical model, provide redundancy at every layer. Two routers and two multi-layer switches are expected to be used to provide redundancy. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba they need a network like a, unajua kwenye network kuna architectures, sawa? Kwenye network kuna architectures. Na architectures zenyewe kuna three kind of architecture. Not necessary kuwa na hizi architecture. Hiyo ndio inaandikwa architecture whatever. Kwa hiyo kuna two tier na kuna three tier, alafu kuna combined structure. Combining au wanaita hybrid. Hybrid. Sasa hii two tier maana yake utakuwa na distribution area alafu itafuata nini? Access. No. We have two structure. This iweke pending kwanza. Alafu three tier sasa. Sio ndio hivi inaandikwa, sijui Kiingereza ni vipi, mimi sijui. Three tier architecture utagoogle hapo uangalie. Au ngoja. Tier inaandikwa hivi. Inaandikwa tier hivi. Sawa? Sasa kwenye three tier architecture utakuwa na core, utakuwa na distributed, alafu utakuwa na access. Sawa? Sasa kwenye core hapa unaweza ukawa na router au layer 3 switch. Inawezekana hiyo. Alafu kwenye distributed hapa, hizi ni distributed switch, layer 3 switch. Alafu hapa ni access switch ambazo hizi tunasema ni layer 2, layer 2 switches. Umeona eh? Kwa anaposema kwamba tuende kwa designing ya hierarchical structure, maana tunatakiwa sasa kujua kwamba tunatokea hapo. The network is also expected to connect to at least two ISP. Kwa maana yake ana expect kwamba network yetu tukidesign, kama tutasema tuna router yetu hapa moja, alafu kuna nyingine hapa, alafu kuna internet service provider hapa. Maana yake anataka kwamba hizi zote ziconnectiwe hapa. Huyu wa kwanza, alafu amesema inahitaji kuwa na expected to two internet service provider. Huyu wa kwanza anaweza akawa labda ni huyo, alafu mwingine huyo hapa. Maana yake tutamuunganisha na huyo hapa. Kwa hiyo anaweza akaungana hivyo, au huyo wa kwanza akawa na linki ya kuja huku na kuja huku, na huyo wa pili naye akaja na linki kuja hapa na kuja hapa. Si umeona? Kwa hiyo wote wanakuwa na two links kwenye kila router. Maana yake hii ndio redundancy. Kuwa na redundancy nzuri. Kwa hiyo ni ISP ISP 1, huyu hapa ni ISP 2. So ni kitu kama hicho anakihitaji kwamba kwenye hizi router zako, hii router 1, hii router 2. Kwa hiyo kwenye router zako kuwe kuna link ya namna hiyo. Let's say anasema each Department is required to have wireless for the users. Sasa hapa kwenye wireless kuna aina mbili. Kuna adaptive wireless, that means plug and play. Plug and play. Inherit the configuration from normal device, no need for management. Lakini kuna lightweight. Lightweight. Hii lightweight inahitaji uwe na control. Control ya nini? Control ya wireless LAN controller. Sasa hapa tutasuggest ipi tutumie. Hii hapa inatupa sample ya namna ambavyo tunaweza tuka control wireless zote kwenye centralized system. Hii hapa wireless LAN controller. Una control kwenye centralized system, alafu huku chini unakuwa na vinini na vi access point ambavyo vinakontroliwa na huyu. Kwa hiyo kuna namna ya kuconfigure tu vinaamka. Hiyo ya kwanza. Ya pili ndio hii adaptive, maana yake una plug hiyo adaptive, maana yake hapa panakuwa tu pana switch yako normal unaweka hapa, kinatoa wifi huku, wanaenda kwenye internet. Hamna haja ya kukicontrol. Okay. Alafu anasema each department should be in a different VLAN and different subnet network. Kwa hiyo anataka ufanye designing ya VLANs na subnetwork. Sawa? VLAN na subnetwork. Anasema provide a base network of this one carrying out subnetting to allocate current number of IP to each department. Sasa hapa hajakupa ni slash ngapi. Remember, asipokupa slash ngapi, by default we know kwamba class B, nitatumia paint kidogo hapa kuweza kuwekana sawa kwenye understanding ya maswali. So tusipo pata general understanding we will fail to design. So class B we know kwamba default class B default subnet ni ngapi? Ni slash 16. Kwa ile aliyotupa 172.60.1.0, mimi naweza nikasema ni slash 16. Maana yake hapa ndo nataka udesign all departments. Sawa? Kwa hiyo ina VLAN pia. After VLAN, the company network is connected to the static public IP addressing, IP internet protocol. Hii hapa via huyu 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 na huyu connected to the internet to two provider. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa ana linki nne. Kwa hiyo ana linki moja, no. Moja, sawa, mbili, tatu, nne. Kumbe sasa kile tulichokiwaza ni hicho chenyewe, kuwa na linki nne. Moja, manake ni moja, mbili, tatu, mbili, tatu, nne. Kwa hizo linki zimeenda hivyo, lakini either elsewhere kama mtu ana idea tunaweza tukaendelea kudiscuss. So kwa kuonyesha hivi, na anatoka kwa static hivyo. Aya, anasema configure basic device settings such as hostname, console password, enable password, banner, disable IP domain. Hii ya kwanza. Zile basic ni highlight hapo kwa sababu hizi zile basic za network. Nadhani tunaangalia basic device configuration. Hapa ndio ilikuwa kwenye ile concept ya kwanza tulianza discussion kwenye hii network group. Ya pili, device in all departments are required to communicate with each other within the respective layer switch configured for interVLAN, multi-layer switch. Kwa hiyo anachokimaanisha ni hivi. Sasa hapa ndio inakuwa tofauti. Design yake anataka tutumie layer 3. Maana yake hapa pana router, hapa pana router, sawa? Zimeenda kwa internet service provider huku ISP wa kwanza, ISP wa pili. Kwa hiyo zina link hapo. Wameunganisha hapo. Hizi router zinaunganishwa kwenye layer 3 switch. Hii ni layer 3. Sawa? Hizi layer 3 zina muunganiko na router hivyo, whatever the case. Sawa? Ila hizi layer 3 anataka ndo zi provide interVLAN. Sio kwenye router huku. Huyu router afanye tu connection na nani? Na internet service provider.
Lakini amekwambia hizi layer 3 sasa kama zinafanya inter VLAN hapa chini akasema kwa maana yake inter VLAN tuta configure ICL SVL TI switch visual interface HC H SVI switch visual interface. Manake hatutakuwa na sub interface huku, tutakuwa na visual interface huku. Kwa hiyo utaingiza kabisa tunaposema interface labda VLAN 10, hii ndio SVI. Kwa hiyo utaandika IP address, utaandika IP address yako hapa, utaendelea. Sawa? Haya. Akasema all devices in the network are expected to obtain an IP address dynamically from the dedicated server. Kwa hiyo hataki tu configure DSP huku au huku, anataka uwe na server hapa. Hiyo server ina connectiwa labda hapa hivi. Kwa huyu server hapa, yeye huyu ndo atakuwa anatoa nini? IP. Kumbuka huyu server yuko ndani ya zile device 12 za server room. Sawa, eh? Server room. Sawa, eh? Haya. Hii imeshiba kweli. Ah, okay. Anasema all devices in the network expected to obtain IP address. Okay, fine. Device in the server room are to be allocated IP address statically. Kwa hiyo devices zote za server room unatakiwa kuziconfigure manually. Usiweke DSP. Kwa hiyo kama kuna server 12 zote, by the way, zinatakiwa kuwa static. Kwa hiyo kama utaziallocate kwa kutumia labda subnet tofauti the same na ile ya ICT, by the way ni tofauti, lakini kama utatumia maana yake inatakiwa kuwa fixed, ila unatakiwa kudesign ya device 12, hautakiwi kuitumia. Anasema use OSPF as the routing protocol to advertise route both on the router and multilayer switch. Hapa sasa anataka tu allow hii switch layer 3 switch, sawa? Anataka turuhusu hii layer 3 switch ifanye routing. Ah, punguza punguza maandishi hapa niweze kuchora vizuri. Napumzika mpaka hapa. Hii layer 3 hapa, hii hapa inabidi ifanye routing. Sasa ndo tutaona leo namna ya kuconvert layer 3 switch kutoka kwenye layer 2 kwenda kwenye layer 3 properties zake. Kwa hiyo leo tutaruhusu, sio leo discussion hii tutaruhusu sasa hii hapa iweze kuwa na communication na huyu. Kwa hiyo tutakuwa na IP between hapa na hapa, hapa na hapa. Kama kuna interface nyingine huku, kuna interface redundancy, maana yake ndio hiyo kwamba ukikata inapita huku. Unaweza ukawa na interface na cross check za namna hii. Kwa hiyo kama utadesign kwa namna hii, kote utaweka IP. Maana yake hizi port huku tutatakiwa kuziconfigure ziwe IP, zisave IP. Kwa sasa hivi haziwezi kasave, lakini hapa sasa wale waliokuwa wanaulizaga layer 3 switches, hapa ndo kuna practice yake. Maana yake ni kwamba we have to enable this switch kuconfigure routing. Tena OSPF ameandika kabisa OSPF. Kwa hiyo kama una configure OSPF lazima uenable routing. Uenable routing kwenye nini? Kwenye hiyo layer 3. Utaona hivi kama ni vichache tu vina enable. So kama unaianza leo hakikisha unaenda mpaka siku ya tatu, sababu hii hatuwezi kuifanya siku moja. Configure SSH in all routers and switches. Hii nadhani tulishasomaga sana, hii itakuwa ni kitu cha kawaida. Configure port security for finance and accountant department to allow only one device. Hii ni port security, yani walicover CCNA vizuri kwa kweli hapa. Kwa kiasi chake, lakini sio yote, lakini walicover. Okay. Use stick method to obtain MAC address and violation mode shutdown. Kwa hiyo hapa tutaona ile stick method, nadhani tulidiscuss tu kwenye ile lecture ya port security. Configure PAT to use respective outbound router interface IP addresses implemented in necessary access list. Kwa hiyo hapa sasa unaruhusu access list kwenye router kule kwa ajili ya kuruhusu kwenda kwenye internet sasa. Aya, test the communications to ensure everything's working as expected. Okay. Naomba nikaribishe kama kuna mtu ana idea, ana mawazo, labda tumesoma tofauti, tumeelewa tofauti. Nikaribishe kabla tujaanza kufanya design yoyote. Karibu.
Nakaribisha kama kuna mtu ana swali, maoni. Okay. Tuko pamoja eh? Hello.
Tuko pamoja.
Okay.
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Haya. Basi tuanze sasa kutengeneza structure hapa nzuri. Kwanza tunaanzia hapa. Anasema the first floor sales department, sales and market department, kwa requirement. Naziandika roughly lakini tutaziandika baadaye requirement. Si ndio? Kuna hosts zinavyohitajika. Kwa hiyo kuna department sales and marketing depart zinahitajika user 120. Kuna human resource and logistics department nao wanahitajika 120. Alafu second floor, hii ni for first floor. Sasa twende hivi, twende hivi. Haya, second floor tutakuwa tuna finance and accountants department. I don't know kama na type right, lakini we just want to know the concept. Ya accountant ndo kitu gani? User administrations and the public relations department. Acha niishie tu hapo. Depart nao ni 120. Alafu kuna third floor sasa, ambapo kwenye third floor kuna ICT user ambao ni 120, ila kuna server room device ambao ni 12. Hizi nazo ziko kwenye requirement, sio kwamba zitatokea hapa kwa ICT, a a. Ziko kwenye requirement. Kwa hiyo kwenye user requirement ni host requirement ni hii. Kwa hiyo hapa lazima ufanye VLANs, I mean subnets. Haya, tunakuja kabla sijaenda huko, nataka nichukue ile IP tufanye subnet ndo tuende huko kwingine. Anasema use Cisco Packet Tracer to design and implement the network solutions. Use hierarchical mode, provide redundancy at every layer. Sasa kwenye redundancy I'm not sure kama walikuwa wanahitaji, lakini nitaongeza kitu kinaitwa link layer aggregation. Hapa ndo tunaongeza concept ether channel. Hizi concept hizi tunaweza tusiulizwe kwenye interview za huku, lakini ni concept ambayo kama unasoma CCNA you must know, au kama unasoma HCIA. HCIA inaitwa link aggregation, Huawei hawa link aggregation, lakini huku tuna deal ni unaweza ukasema hivyo link aggregation au ether channel, sawa eh? Hii you must know Sababu kwenye real practice kama organization inaelewa issues za network, mnafanya vizuri tu. Maanake una provide redundancy between links na unaongeza capacity pia. Kwa unakuta kuna baada ya kuweka link moja hapo unaweka link mbili au tatu au nne au nane. Una binding together zinakuwa the single link. Kwa moja ikifa hapa au wengine wanaendelea kuwa active. Huyu mwingine akifa au wengine bado wanaendelea kuwa active. Kwa hiyo nitaongeza hii concept for learning, for the purpose of learning only. Haya. Ehe. Natafuta ile IP tuliopewa hapa ya users. Tulipewa IP huyu hapa. Hii hapa. IP given, IP given for hosts departments ni ngapi? 172.16.1.0. Hii ni slash 16 by default. Huwezi ukaweka slash 24. We know kwamba class B by default ni slash 16. Kwa hiyo kwa vile hajatupa, we will go with slash 16. Therefore, we need to plan the IP addresses. We need to plan the IP addresses. Unaweza ukaangalia hapa in term of subnetting. Sasa tunakuja hawa user wanahitajika 120. Sita go deep sana kwenye subnetting, we will just pass through. Hawa ni 120, hawa ni 120, hawa ni 120, hawa ni 120. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba hawa hawako kwenye variable length, wako kwenye stagnant, static. Yaani ni ile subnet ya kawaida kwamba have equal number of hosts, ila isipokuwa hawa tu ndo tofauti. So unaweza ukaamkia hapa ukatengeneza subnet ngapi? Subnet ya kwanza, subnet ya kwanza kwa ajili ya sales, subnet ya pili kwa ajili ya human resource, subnet ya tatu kwa ajili ya finance, subnet ya nne kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya public relationship and nini, whatever the case. Sawa eh? Hivyo sasa basi ili kuifanya sasa vizuri tutakuwa na subnet moja, mbili, tatu, nne, tano. Kwa hapa tuna how many subnet we require? Almost six, but we'll go with five subnets. Tutatengeneza subnet tano kulingana na hawa user requirement wa 120, alafu tutaongezea moja ya server. Okay. We know kwamba hosts, number of hosts is equal to, we remember hii lazima tu tunakumbushana, mwisho wa siku utakuja kuiweka tu kichwani. Kwa hiyo itakuwa ni 120 sawa sawa na 2 raised to n minus 2. Kwa hiyo itakuwa 2 raised to n sawa sawa na 122, which is equal to sawa na 2 raised to n power of 2 ambayo inakaribia na huyu ni 128, which is 2 power n sawa sawa na 2 raised to 7. Nadhani tunakubaliana wote. Hello?
Ndio.
Yes. So kama ni hivyo sasa, manake host bit for even for class B, that means they will be 7 only. Mean kwamba unaweza ukasema bit of subnet ni sawa sawa na ngapi? 16 minus 7. This class B. I will show you how. Kwani nimetoa 16 sio 8? Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Class B hiyo tumepewa 172.16.1.0. By default hapa ni slash 16. Slash 16 subnet yake ni default mask yake ni 255.255. Only these two octets, huyu na huyu. Hii dot inayofuata ni 00, naomba niziandike. 1 2 3 4 5 6 7 8. Dot 1 2 3 4 5 6 7 8. Sasa hizi hapa ni 8, hizi hapa ni 8, inatupa total ya ngapi? 16. Ndio maana nimesema ili kupata subnet bit natakiwa nichukue ile 16 ambazo ni total ya host, kutoa zile host saba ambazo ndo zinatakiwa kuwepo. Kwa hiyo zitabaki ngapi? 11. Manake nitakuwa na moja moja 11.
Kwa hiyo sasa subnet yangu nitakuja kuibadilisha, nitaandika 255.255.1234567 8. Nakamilisha octet ya kwanza. Naendelea 9 ni 11 hapa? Hapana bana. Si 9 hii. 16 toa 7. Tushirikiane jamani. 16 toa 7 ni ngapi?
9.
Yeah, hapa ni 9. Anashangaa 11 imetoka wapi? Haya. Kwa hiyo itakuwa ni 9 itaishia hapa. Kwa hiyo itakuwa 1 2 3 4 5 6 7. Kwa hiyo hizi ndio host zilizobaki. Kwa hiyo unaweza ukaona the difference kwamba hapa ilikuwa ni 0 0, hapa pamoja kwa 1 1. Hapa ilikuwa ni 0 0 zote, lakini kujumlisha zile 9 zitimie tumeongeza moja kwa sababu hapa ni 8, jumlisha hii moja hapa inakuwa 9. Sasa hapa ni very tricky kwenye class B ukiwa unafanya subnet. Kwa hiyo sasa tutapata, na nimekuja hapa ili tuelewane, nimefungua new tab. Tutapata 255.255.1234567 8.1234567 8. Hii ukiconvert inarudi kwenye 255. Hii ukiconvert inarudi kwenye ngapi? Kwenye
28.
128. Exactly, thank you madam. Alafu hapa ni 255.255. Sasa angalizo. Niliwaambia hivi kwenye subnet class B tunadili na third octet pamoja na nini? Na fourth octet. Yaani huyu na huyu. Hapa ni 25 ndio. Lakini unapokuja kutafuta block size unatakiwa kuangalia block size for class B. Unatakiwa kuangalia ya third octet na pia uangalie block size la fourth octet. Manake fourth octet ikijaa unatakiwa kuingia kwenye third octet. Kama mmeangalia ile interview, kama mmeangalia ile practical interview ya Water Institute, unaweza ukashangaa kwa nini alitoka 0 akaenda 1. Ni kwa sababu ya hii issue ya class B subnet. Hata hapa yenyewe tumepewa scenario ya namna hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi hapa class B tutaenda na hapa na hapa. Sasa tukianza kutafuta, nitachora chora kidogo sana leo. Nisamee. Inabidi tuelewane sababu hii ni the concept, concept ndio muhimu. Sio kufanya solution. Ila hata ukiwa mwenyewe au kama ulikuwa unaelewa nakukumbusha tu kidogo. Na mimi huko tunaelewa sana tu. So hii hapa third octet kwa block size, oh my lord. Mbona nitumie hii red kidogo. Block size for third octet tutachukua 256 toa 255, si ndio iko hapa? Si ndio hii? Kwa hiyo tutapata inaenda kwa moja. Inaenda kwa moja hivyo hivyo. Alafu block size for fourth octet itakuwa ni sawa sawa na ngapi? Na 256 toa 128. Itaenda kwa ngapi? Kwa 128. Umeona eh? Hiyo ndo block size la third octet, la fourth octet. Sasa angalia block nani, total number of subnet, ukitaka kujua tunajua ni 2 power x. Kwa hiyo itakuwa ni 2 power 11. 2 power 11 power 9, which is equivalent to 512. Kwa hiyo unatakiwa kutengeneza subnet za namna hii. Kwa hiyo usipoelewa namna hili linavyoenda, unaweza ukashindwa kutengeneza hizi subnet hizi. Hii moja moja hapa ndio inasababisha tunaweza tukafika huku. Sasa tunafikaje? Nafungua Excel hapa. Hapa tuelewane vizuri sana.
Samahani, kuna mmoja amenyosha mkono.
Karibu karibu karibu. Asante sana kwa kusema concept, kwa kutoa taarifa. Karibu. Aliyenyosha mkono karibu.
Asante. Sema kuna concept inahisi kama mimi nachanganya kidogo, inanichanganya.
Ndio.
Kwenye hii formula number of host is equal to 2 power n utoe 2. Hii N ambayo huwaga ipo juu huwa ina maana gani?
Ipi? Hii hapa. Unamaanisha ile ya host?
Number of host is equal to 2 power n.
N. 2 power n.
Minus 2 host, si ndio?
N ndio.
Hii hapa n
Mimi naijua kama ni number of borrowed bit.
Number of borrowed bit.
Nipo sahihi mwalimu? Number of borrowed bit.
Number of borrowed bit ni hii hapa kwenye subnet, lakini hii ni number of host bit, yani zile zeros. Number of borrowed bit ni ex, mimi naitemu hivyo. Wengine wanatumia hivyo hivyo 2 power n tu, lakini haina toa. Ila ukishaona 2 power n without kutoa mbili, maana yake anazungumzia bit subnet, subnet of bit, bit subnet. Kwa hiyo ex mimi napenda kutumia x au y. Hii x hapa inakuwa ni number of borrowed bit.
Yeah, sawa.
Ndio maana inatengeneza subnet bits.
Sawa sawa,
Ila hii hapa inakuwa ni number of host bit ambayo ni zeros. Hii hapa ni ones, hiyo x hapa ni ones. Zote ni moja moja. Lakini hii ni zeros kwa sababu inakuwa upande wa host na inatutengenezea number of hosts.
sawa.
Sawa eh? Aya, sawa, nashukuru kaka kama umenielewa. Mwingine mwenye swali?
Sawa sawa sawa.
Okay, kama mna mwenye swali ngoja tupunguze nani? Tupunguze uchafu chafu hapa ili tuwe kwenye nipunguzika mpaka hapo. Haya, sasa kwani nimefungua Excel, inabidi tu design sasa. Tuzidesign vizuri tu. Sasa unaweza ukaanza department yoyote by the way. Unaweza ukaanza department yoyote unaotaka wewe. Kama tuziweke sehemu moja ili tuzidesign faster. Tukishaamka subnetting, haya mambo mengine ni ya kawaida sana. Unapiga tu papa hapa umeamka. Sema tujizoeshe kufanya ili tu tuna uwezo wa kuweza kuangalia hata subnet tu hivi afu unaipatia majibu. Inafanya nini? Okay. Sasa kwa nini nimechorea hapa? Hosts required. Hapa ni 120, hapa ni 120, hapa ni 120, hapa ni 120, hapa ni 120. 120, lakini hapa ni 12. Sasa network yetu itakuwaje? Based on the given subnet, sawa? Tumepewa block la 172.16.1.0/12/16, lakini kwenye octet ya tatu, third octet, block size naziandika tu hapa ya ile ya tatu tunaenda kwa moja, si ndio? Alafu block size ya ile octet ya nne tunaenda kwa 128. Sasa angalia, nimechora tu hapa huku juu havina muhimu sana, yani maji. Uh-oh. Ndio maji kwanza, no need. Sasa angalia hapa, Naomba turudi kwenye paint naonyeshe kitu hapa ili tujue tunavyotoka. Ukiangalia labda cell tumesema 192.16.1.0. Tunaanzia hapo hapo, lakini tumepata third octet, third octet ni 1, fourth octet ni 128. Actually tutaanzia hapo. Kwa hiyo ya kwanza ataanza 0, atafuata 128. Ya pili sasa, kwa sababu ukijumlisha tena nyingine hapa inaenda 256, in which hatuwezi tukafika hapa. Kwa hiyo ya mwisho broadcast ya huyu ya mwisho itakuwa ni ngapi? Angalia itakuwa hivi. Ngoja nichore hivi ili tuelewane. Mungu nisaidie hiyo nyepesi kuwaonyesha watu hawa. 1.0 naanzia kwenye hiyo octet ya pili hadi 1.128. Hii ndio itakuwa ya kwanza. Sawa? Ambayo inayofuata hapa itakuwa ni 1.256 in which hatuitumii. Sasa kwa sababu hii ya mwisho, hii ya octet ya 4 imeshafika mwisho, tunaingia sasa kwenye third octet. Third octet inatuambia tunatakiwa kwenda kwa moja. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hapa kwenye hii moja hapa tunajumlisha moja inakuwa mbili. Kwa hiyo itakuwa hapa ni ngapi? Inakuwa ni ngapi? Ni mbili. Kwa hiyo itakuwa ni 2.0. Ya nyingine inayofuata itakuwa ni 2.128. Sasa hii 128 imetokana na octet ya 4 au ziachi. Alafu itaenda 2.256 itaishia hapo. Kwa hiyo hapa tumepata subnet ya kwanza, ya pili. Hii ya tatu haitumiki kwa sababu ndio the last. Kwa hiyo broadcast itakuwa ni 1.255 hapa. Hapa broadcast itakuja kuwa ni 2.255 pia. Kwa hiyo tumepata subnet ya kwanza, hii itakuwa subnet 1, hii itakuwa subnet 2, hii itakuwa subnet 3, hii itakuwa subnet 4. Tunaendelea kuzitengeneza subnet. Kwa sababu hii ya pili nayo imejaa na hii ya tatu inatuambia tuende kwa mbili, kwa moja. Kama hii ya tatu ingekuwa inatuambia tuende kwa mbili, ungeenda kwa mbili hivyo hivyo. Kwa hiyo ingekuwa ni 1 3 5. Lakini kwa sababu inaenda kwa moja, tunaenda kwa moja moja hivyo hivyo. Ukiwa na design class B subnet, uwe makini sana na hizo octet mbili. Ukimess up tu unatengeneza kitu cha tofauti. Kwa hiyo hapa sasa tunajumlisha tena moja. Kwa hiyo itakuwa ni 3.0 itafuata 3.128. Hii ni subnet nyingine. Itaenda hadi 3.256. Remember hii will not be used. Hii broadcast ni 2.255. Sasa hii hapa itakuwa ni octet ya tano na ni subnet ya tano ni subnet ya sita. Sasa tusiende mbali ili tusichanganyane. Tunaangalia huku hawa user wetu wako constant. Tunahitaji subnet 1 2 3 4 5. Kumbe mpaka 5 tunaweza tukaanzia hapa kwenye hii moja, hapa kwenye hii moja, hapa kwenye hii moja hapa hadi kwenye hii hapa. Tunakamilisha subnet zote tano. Kwa hiyo sasa wa kwanza, huyu wa kwanza hapa, huyu wa kwanza atakuwa na 172.160.1.0 slash. Sasa slash ngapi? Chukua 16 totally. Tumepata ile bit subnet za bit, oh. Tulipata subnet bit tulipata ni 9, si ndio? Kwa hiyo tunachukua 16 jumlisha 9 tunapata ngapi? 20 na ngapi? 25. Kwa hiyo itaenda kwa 25. Kwa hiyo itakuwa hivi hapa slash 25. Sawa? Hii ya pili itachukua ile block linalofuata. Block hili hapa, naomba nichore na rangi nyingine. Ile hapa. Kwa hiyo itaanzia 172.160.1.128 itakuwa slash 25. Huyu hapa atachukua linalofuata. Hii hapa. Kwa hiyo itakuwa ni 1 na ni 172.160.2 sasa dot 0 slash 25. Alafu huyu atachukua linalofuata ambalo ni hili hapa. Sawa? Kwa hiyo itakuwa ni 2 172.160.2.228/25. Huyu atachukua linalofuata in which ni ile hapa. Kwa hiyo itakuwa ni 3 3.0 172.160.3.0/25. Sawa? Kwa hizi ndo zitakuwa network ID zetu. Network ID au subnet. Baada ya hapo tunakuja kutafuta hii yenye 12. Hii yenye 12 ni variable subnet mask. So tutakuja kuchukua ile linalofuata la mwisho kulitumia kutengeneza hili hapa. Tutalitumia kutengeneza user 12 peke yake. Sawa? Tutatumia kutengeneza user 12 peke yake. So tutafanyaje? Nafungua paint nyingine. Leo tutavumilia na hii paint. Haya. Tumepata sasa 3 dot, yani 172.16. Uwezi ukaweka yote, una design kulingana na structure. Dot 3.128, si ndio ilikuwa linafuata. Sasa remind, ile ni slash 25 ndio, lakini naomba unote kitu. Hii ni slash 25, iache hivyo hivyo. Sasa sisi tunaanzia hapa kutengeneza host 12 kwa ajili ya servers. Remember hii 12 nimeweka mwisho kwa sababu ndio smallest. Remember tulisema variable length subnet mask tuna start from highest to lowest. Kwa hiyo kama ni 120 unakuwa 120, 120 zako zote alafu unakuja 12. Kama ingekuwa ni 120 labda 90, 60, 12, well and good. So unapanga from highest to lowest. Kumbuka hiyo kitu. Sasa baada ya hapa hivi tunachokifanya sasa tunasema okay, user anayehitajika hapa ni 12. So nasema 2 power n minus 2 is equal to 12. So 14 equivalent 14 sasa na 2 power n, nimeshampeleka huyu. Kwa hiyo 2 power n ili aweze kutumia sasa tunasema 2 power n sasa na mtu atakayesema ni 16. Si ndo next power of 2. Kwa hiyo itakuja kwa 2 power n sasa na 2 power 4. Kumbe n hapa sasa na 4. Hizi ni host bit. In which sasa ili kuja kupata subnet bit tutachukua sasa 16 kutoa ngapi? Kutoa 4. In which tutapata ngapi? 12. 12? 12, si ndio? Kama ni 12, hii unaiacha kama ilivyo, hii unaiacha kama ilivyo. Unakuja kuchukua ile 10 na kupata sasa, tuangalie rangi gani ya purple hii. Angalia rangi ya purple. Hii ndio tumepata 12. Let me do this first. Angalia rangi ya purple hapa kushoto kwangu. Ndio tumepata 12. Tumepata bits za host ni 12. Usije ukajumlisha hapa kwenye 25. Unarudi kwenye ile default ilikuwa ni slash 16. Kwa hiyo unajumlisha hapa 10 na kwa inakuwa ni 16 jumlisha 12. Unapata ngapi? 20 na ngapi? 28. Unapata 28. Kama ni 28 maana yake biti zetu zitakuwa ni 172.160.3.128/28. Lakini lazima tuicalculate, tuitafutie bit nani block size ili tujue inaishia ngapi. Kwa hiyo hii 28 convert hii bit kwenye ngapi? Kwenye subnet 255.255.1234568.12. Hii 8 hapa zinatumia 24, 25, 26, 27, 28. Convert hii kwenda kwenye nini? In which itakuja kwa hii slash 28 ni 140, 240. Kwa hiyo itakuwa ni mia nani 255.255.255.240. Sawa eh? 240. Sasa kwenye 240 hapo Tumeshapata 240. Kwa hiyo itakuja kuwa ni 1 172.16.3.128/28, ambayo itakuwa subnet yetu ni 255.255.255.248. So block size itakuja kuwa sasa na 200. Hii hapa katikati achana nayo, itaenda ile ile kwa moja. 256 toa 248, of which 240, so 248 nini 40, 240, of which tutapata ngapi? 16, si ndio? Tutapata 16. So tutakuja kujumlisha 16, tutakuja kujumlisha 16. Kwa hiyo kwenye ile 3 3.128 jumlisha 16 hapo. Kwa hiyo utapata kwamba ya kwanza itakuwa ni 128, inayofuata itakuwa ni ngapi? Huyu jumlisha huyu ni ngapi? 14, tunaondoka na moja, tatu, nne. Kwa hiyo itakuwa ni 144. Hii ndio next subnet. So kwa hiyo tutakuwa na 128 itaenda hadi 143. Hapa ndo itakuwa ndo kwa ajili ya VLAN wale user 12. Kwa hiyo hapa sasa tutakuwa na 172.160.3.128, lakini hii inakuwa slash 28. Tumeona kwa nini? Kwa sababu user ni 12 tu. Huwezi ukawapa user wote wale, huwezi ukawapa hii, huwezi ukaenda wote hivi, hapana. Na hapa kulingana na requirement. Sawa eh? Sasa ukishatengeneza hivyo, nataka niandike hapa subnet zao. Decimal subnet mask. Nataka niweke hapa ili tuende sawa. Hapa itakuwa ni 255.255.255.128. Hapo patakuwa ni hivyo hivyo. Ila hapa patakuwa ni 255.255.255.240. Haya. Hapa tutakuja kuandika sasa first address. Hapa tutakuja kuandika last usable address. Hapa tutakuja kuandika broadcast address ili uweze kuzijua broadcast ni yapi, plan nzuri yani hivyo. So first address ya hapa itakuwa ni 172.168.1.1, lakini last usable. Sasa kabla ili kuweza kupata last usable, nenda kwanza kwenye broadcast. Broadcast ni one address before the next address, ambayo ndio hii hapa next address. Kwa hiyo hapa nitakuwa na 172.168. I mean 160.1.127. Tuko pamoja kweli? Tuko pamoja?
Ndiyo mwalimu.
Okay. So hapa itakuja kuanza kwa hii ndio itakuwa broadcast ya huyu. Kwa hiyo kama broadcast ni huyu, tunajua kwamba last usable address ni broadcast minus 1. Kwa hiyo tutatoa hapo moja, itakuwa ni 172.160.1.126. Kwa hiyo ndio itakuwa block letu la kwanza la department hii. Umeona eh? Department ya pili itaanzia hapa 172.160.1.129 sasa. Sasa hadi 172.160.1.254. Hii 254 nimeipata kutokana na kwamba next broadcast address ya mwisho ya huyu ni ile niliiandika wapi? Hapa. Ni hii. Kwa broadcast by default ni 255. Kwa hapa ni 172.160.1.255. Haya. Tufanye hivi. Tuzitenge hizi department kwa kuacha space provided no external force act upon it. Okay.
Hapa tutakuja kuanzia sasa 172.160.2.1 itafanana na huyu isipokuwa ni hiyo .2 tu, 172.160.2.126, lakini huku itakuwa ni 172.160.2.127. Huyu hapa atakuwa ni 172.100.16.2.129. Broadcast yake itakuwa ni 172.160.2.255. Alafu hapa itakuwa ni 172.160.2.254. Umeona eh? Haya. Huyu hapa sasa atakuja kuwa ni 172.160.3.1, ataenda hadi 172.160.3.226, 172.160.3.127. Ila kwa huyu ni tofauti sasa hivi itaanza 172.160.3.129, lakini haitaenda mpaka huku. Hii tunajua mwisho wake next subnet ni 144. Kwa hiyo before next subnet ni 143. Kwa hiyo itakuwa ndo broadcast, alafu hapa itakuwa ni 172.106.3.142. Nadhani tumeshaona hii designing hapa. Hii hapa nimeitoa wapi? Tulikuwa tunapambana nayo hapa. Hii hapa. Umeona, na tumeipata wapi? Kulingana na hizi bits. Block size letu tumeona ni hii kulingana na requirement ya subnet 12 na kwa wa user 12, lakini subnet bit tukapata 12 kulingana na kwamba tuliona host bit ni 4. Okay. So hapa inakuwa ni 172.16.3. Kwa hiyo tumeikamilisha hii. So tunaweza tukakamark vizuri, tukaondoa hizi michele michele mingine. Kuja hapa, enda kwenye view data, ondoa grid. Haya, tuisave hii kwa sababu lazima nitashare na nyinyi. Je, hapo kuja hapo tuseme VLAN planning, I mean subnet designing for NIT sample practical. Leo tarehe 17, tarehe mwezi wa 3 tarehe 17 2026. Haya, so here we go. Haya, sasa niseme tu practice kwenye subnet kidogo, katikati ya mapainti huku tumeshamaliza. Sasa kwenye subnet, kama kuna mtu ana swali amba tuniseme tu practice. Tu practice subnet, usipo practice bwana inasaulika. Review ile subnet nani subject lecture discussion, I mean so lecture. Lakini hapa tumesha design, so tunaweza tuka move. Ushakuwa na subnet zako, vitu vingine mbona virahisi tu. Haya, kumbuka nimeishia kwenye 172.160.3.144. Hii ndio ilikuwa next. Sijaitumia slash ngapi? Sijaitumia, lakini nimeandika for the reason. Hii hapa ndo next subnet.
Haya. Baada ya kumaliza sasa kusubnetting, tunarudi kwenye designing hii hapa sasa. So tutafungua packet tracer. Anasema design uses code design implement the network solution, use hierarchical model, provide redundancy at every layer. Two routers and two multi-layer switches are expected to be used to provide redundancy. Okay, let us try. Let us try. So tuta design internet service provider tutakuja kumweka baadaye. For now let us put a router. Tutakuja kubadilisha baadaye. Lakini for testing purpose. So kwa sasa nitaweka router kama internet service provider. Lakini tunahitajika router mbili kwa ajili ya sema redundancy. Manake tutakuwa tuna layer tatu. Tuna layer ya kwanza. Sasa mchoro wetu tutauchora hivi. Hatutauchora normal kwenye kusimama. Tutakuwa na core layer hapa ambapo tutakuwa na router 1 na router 2. Ita connect kwenye distribution switch hapa. Nimelaza hivi ili tuweze kuchora vyote vienee. Bila hivyo hatuamki. Kwa hiyo distribution switch moja itaenda kwenye port hii, nyingine itaenda kwenye port hii. Moja itaenda kwenye port hii, yani itakuwa na cross section ya namna hii. Alafu hapa hii itakuwa distribution switch. Alafu hapa tutakuwa na layers sasa, access layer. Kwenye hizi access layer kuna namna chache. Kwanza tutakuwa na floor hapa. Kwa inaweza ikawa first floor, hii ikawa ni second floor, my lord. Second, hii ikawa third. Sasa kwenye third hapa tutakuwa tuna switch mbili. Kuna switch moja kwa ajili ya user, alafu kuna switch nyingine kwa ajili ya nini? Ya ile servers, zile servers. Sawa? Servers zenye hizi device. Sawa? Tunaweka tu hivyo just. Sasa anaposema redundancy in every layer, maana yake we ensure kwamba huku kutakuwa kuna switch moja hapa, kuna switch moja hapa. Hii switch moja itakuja hapa, itakuja na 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 hapa. Maana we have a redundancy. In case hii inaenda chini, hii inaamka. Hii inaenda chini, hii inaamka. Sawa eh? Umeona eh? Alafu hii pia itaunganisha, ndio tutafanya aggregation link hapa. Na kingine nitakachokiongezea ni HSRP, Host Standby Routing Protocol. Ni ya kufanya host standby, kwamba switch huyu akifa, huyu anaendelea na kazi. Tutaconfigure hichi kitu hapo. Ndio maana nikasema for the learning purpose we will try to make the robust network as possible. Ndio ni for small network, but tutaifanya in such a way it meet the requirement kwa kiasi fulani. So hiyo utakuwa na HRB. Alafu huku tutakuwa na service internet service provider wa kwanza, internet service provider wa pili. Tutakuwa na link hapa, link hapa, link hapa, link hapa. Sawa, hiyo ndio itakuwa design yetu. Kabla tujaanza kufanya configuration yoyote, tutaamka kwa style hiyo. So nitaweka router mbili. Sasa router tatu, nne kwa sababu ya na zile za internet service provider. Kwa nitakuwa na internet service provider hapa moja, nyingine hapa. Nitakuwa na zile za kwetu moja, mbili. Alafu nitakuwa na layer 3 switch mbili. Ile layer 3 switch unaipata hapa. Naomba nitumie ya 300, 3560 hii hapa. Nitaweka hapa moja, nyingine nitaweka hapa. Sawa eh? Haya, hii hapa naweza nika rename nikaandika hapa R1, huyu hapa nikaandika R2. Alafu huyu hapa nikaandika distribution switch 1, hii nikaandika distribution switch 2. Sawa eh? Ehe. Haya. Huyu hapa Nikamwandika ISP1, alafu huyu nikaandika ISP2. ISP2. Umeona eh? Hii tuisave vizuri kwa sababu ni kazi ambayo tutakuja kuishare hapo baadaye. NIT sample practical solution packet trace. Hii nimetumia router hapa ili tuweze kuja kutest baadaye. Nitafanya hii act as a internet service provider, tuweze kutest, tuweze kufanya full testing kidogo kidogo. Haya, sasa kumbuka kwamba alisema kwamba, hello, tuko pamoja?
Ndiyo.
Ndio.
Ehe. Kumbuka kwamba alisema hapa tu tuna nini? DHCP server, ndio maana ya kusoma ile maswali yote. Kumbe huku tutaweka DHCP server huku. Sawa eh? Kwa hiyo tutakuwa na vifuatavyo. Tutaanza na pale juu router switch mbili. Kwa hiyo tutakuwa na switch ya kwanza, switch ya pili. Sawa eh? Alafu tutakuwa na switch ya tatu kwa ajili ya department ya finance, huyo sijui na nani, alafu kuna switch nyingine. Kwa hiyo ni floor ya kwanza, floor ya pili, floor ya tatu. Sawa eh? Hii hapa naweza nikasema ICT switch 1 na ni server room. Alafu hii hapa nikasema ICT switch. Hii ya pili ilikuwa sijui ni HR and logistic sijui department depart switch. Alafu hii hapa ilikuwa ni sale and marketing, sale market deep switch, hivyo tu. Sawa eh? Baada ya kuweka hapo na kuja kuongezea, okay, na kuja sasa kuweka sasa, nitaweka two users for only testing purpose, only two users. So nitakuja kuweka kompyuta, lakini kabla sijaweka kompyuta kule juu tuliambiwa tuweke server. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitachagua hii server hapa, hii server hapa, nitaweka hapa, nitai save as server DHCP. Hajatuambia ni, alisema device 12, kwa hiyo inawezekana kila kitu kila kimoja kina server yake. Kwa hiyo DHCP server hiyo hapa. Sawa eh? DHCP server hii hapa. Kwa hiyo user wote watapata service kutoka kwa DHCP server huyo hapa. Alafu tunaweza kuweka wale kina mimi sasa kompyuta. Tutaweka kompyuta mbili mbili tu. Kompyuta ya kwanza ya pili, kompyuta ya kwanza ya pili, kompyuta ya kwanza ya pili. Sawa eh? Kwa hiyo hapa naweza nikasema PC ngapi? PC3, PC4. Hii hapa ni PC3. Hii hapa ni, vumilie kudesign hapa, kesho tukija tuanze kuburudika. PC2.
Kwa hiyo mtihani unafanyika kwa masaa 3.
Sasa sijajua kama ulikuwa ni mtihani au ulikuwa ni nini. Sina majibu yake, lakini kwa mfano achana na achana naam. Hello, kuna mtu anaongea au ni mimi najisikia mwenyewe?
Ah, mimi tu nimeuliza mtihani unafanyika kwa masaa 3 au kwa mtihani?
Sina uhakika kama ni mtihani, labda watu wa confirm.
Itakuwa iko assignment.
Lakini hata kama ni mtihani, kama unafanya sio kwa kumwelekeza mtu, trust me, hii kudesign dakika chache tu. So ukiingia tu unaanza kubonyeza bonyeza, unaweka, unavuta unavuta, sababu ukisoma tu hivi unapata ile overview. Cha muhimu ni kuendelea ku brush hizi concept ili usisahau.
Hiyo ndo cha muhimu. Everything kinasahaulika. Kuna mtu mmoja akatoa mfano akasema network ni kama watu wengine, maengineer wengine walivyo. Kwa nini? So network to everything, by the way, cha kusoma. Usipo practice ni sana mtu amesoma surgery, upasuaji wa moyo. Ameangalia tutorial we, afu akaenda kwenye real, ataua mtu nakwambia. Ataua mtu. Lakini akiwa na practice ile wanapasua sijui mijusi nini mpaka anazoea, by the way atakuwa good. So na sisi tujaribu kuwa tuna practice. Tuna practice. Tukidiscuss practice, usilale, usitulie. Ukitulia unasahau unless kama hujisikii. Lakini Mungu atusaidie ili tusiweze kusahau. So hata kama ingekuwa ni nani, ingechukua tu muda kwenye design ya IP, na ukizoea, ukiangalia tu hivi hata ufikiri mara mbili kwa kweli. Mimi angenipa masaa 3 ningekamilisha, ila mawili naweza nikadanganya. Ila matatu anaamka. Kama ni matatu au 2.5 unaamka. Hata usipopata 100 lakini utaamka. Okay. Na kupata 100 ni ngumu. Sasa tuache hayo. Tufanye sasa connection. Tufanye connection. Sasa niliwaambia kwa sababu muona malinki yalivyo mengi, siwezi nikaanza kubonyeza kila saa nakuja hapa nakuja hapa. Utakachokifanya unaweza ukatumia hii automatic. Mimi situmii automatic, natumia hii hapa. Stay through. Nakuja nabonyeza tu shift, I mean control afu naibonyeza inakuwa na hichi kialama. Kwa nitaanza. Huyu ataenda hapa wa kwanza, huyu wa pili ataenda. Oh. Hey, hey, hey. Ah, unajua kwa nini nimecheka? Nimecheka kwa sababu hapa kuna haja ya kutumia fiber hapa. Hii router tuliochukua ina poti ngapi? Tatu peke yake. Ina maana kwamba nikiweka ya kwanza hapa, ya pili hapa, ya tatu itaenda tu hapa. Hatuwezi tukaweka huku hivi. Router by the way ina poti chache sana. So let us try to expand kama itaongezeka. Isipoongezeka well and good, tutatumia hiyo tunaweza kutumia. Kwa hiyo tuta double click hapa. Sasa ili tusipate shida tutumie serial cable. Zoom in hapa. Alafu turn off hichi. Lazima turn off kwanza. Ukiwa unabadilisha slot, una turn off kwanza. Umeona serial cable ni hizi. Hii hapa. Vuta hii serial cable iweke hapa ya kwanza. Sawa eh? Usitumie hii. Hii hapa ni ya uongo hii. Sio yenye 8. Tumia yenye 2 hapa. T2 hii. Serial high speed link. Yaani ukibonyeza soma. Hizi zinataka kufanana lakini ukisoma hapa ni inakuwa kama ethernet nini sijui kitu gani. Kwa hiyo hapa ni hii hapa. Hii hapa. Kwa hiyo utachukua ya kwanza utaivuta, utachukua ya pili utaivuta, utachukua ya tatu, yani hiyo ina poti nyingi. Sawa eh? Alafu utaiwasha hii router. Utabadilisha, utakuja kwa huyu mwingine, utakuza tena, zoom in hapa, turn off, vuta ya kwanza, vuta ya pili, vuta ya tatu. Sasa kwa sababu umeshafanya hivyo, inakupasa hata internet service provider wawe na the same interface. Uwezi ukapeleka internet service provider huku ni fiber, huku umeweka ethernet, uta check up. Kwa hapa ila ni serial cable. Hii ni serial cable. So we are doing serial cable kwa sababu hii tayari ni simulation. We know a way out ya kuweka poti nyingi. Kuza hapa, naongeza hapa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini kama utapata router inayo support nyingi au yenye SFP, naona hapa pana SFP lakini sijui SFP inaweza ikaingia wapi. Kwa hata sihangaiki nayo. Alafu naiwasha. Kumbuke kuwasha, usipowasha itagoma wakati una power on. So hapo tayari. Kwa hiyo sasa hivi nitakuja kutumia serial. Sasa ukiwa unatumia serial uwe makini sana. Umeona ukibonyeza serial hapa, hii serial yenye kisaa, kuna moja inakuwa ni data provider, nyingine inakuwa terminator. Sasa internet service provider it is very good akawa synchronizer, yani ndo ana provide data, acha yeye ndo awe na clock setting. Kwenye serial cable kuna clock setting. Nadhani kama umesolve yale maswali ya Indian Bix, kuna mahali wanasema mambo ya clock setting. Kama umekutana na swali namna hiyo, tutaona namna ya kuset. So kwenye hii serial cable hapa imeandikwa DC data Communication equipment na data termination equipment. Hii hapa ni DC. Kwa hiyo tutabonyeza hapa. Tutaanza, utakapoanzia ndo panakuwa na kisaa. Kwa hiyo nitaanza hapa, itakuja hapa. Utaona kisaa kimekuja hapa. Unaona pana kisaa. Hii itakuja, itachomeka hapa, itakuja hapa. Alafu itachomoka hapa, itakuja hapa. Alafu itachomoka hapa, itakuja hapa. Kwa hiyo tayari tumeshatengeneza linki nne za kwenda kwenye internet service provider. Baadaye tutakuja kuvizip hivi, vitakuwa kabisa kama vi internet. Havitakuwa hivi. Sasa hivi tunaviweka hivi just kwa sababu tunataka kufanya configuration. Haya. Hiyo ya kwanza. Hii hapa na wenyewe tunamfanyia hivyo hivyo. Ila huyu tutatumia tu serial cable. Tutatumia normal cable hii nini ethernet. Kwa hiyo tutachukua ya kwanza hapa, atakuja hapa, afu huyu wa pili hapa atakuja hapa. Tumeona serial cable nani ethernet sasa hivi tunazo. Huyu hapa wa pili atatoka hapa, atakuja hapa, alafu huyu atatoka hapa, atakuja hapa. Kwa hiyo tumeshakamilisha redundancy kwenye level ya core distribution. Nakuja kwenye distribution. Haya sasa tunaweza kutumia ethernet cable. Sasa kwa sababu tunatumia ethernet cable, we bonyeza tu ya automatic, tusihangaike kuchagua chagua port. Hii hapa, hii hapa. Kwa hiyo utachukua huyu atakuja hapa, atakuja na hapa. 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 Umemaliza hivyo. Kwa hiyo ni every redundancy. Sasa the other thing nilisema tutaongeza redundancy for the purpose of learning. This is good redundancy. Lakini tunaweza tukaongeza in such kwamba hii ni good redundancy tayari. Tayari ni partial mesh. Yaani tumeshajaribu kuunganisha unganisha. Lakini nataka niongeze link hapa kwa ajili ya kuja kuweka ile concept ya HRB. Naongeza link hapa. Acha nitumie tu automatic. Nachomeka hapa, nachomeka hivi. Hii tutakuja kuconfigure kama HRB. Yaani kwa kuna redundancy kati ya hawa wawili. I mean ether channel. Hii ether channel zikishaungana hivi itatusaidia kuconfigure HRB. Kwa hiyo maana yake kwamba tutakuwa tuna visual interfaces ambazo zinatusaidia kwenda kwenye internet huko. Kwa hata huyu akianguka hawa wanatoka vizuri. Yaani hawa wote wanaweza wakatoka na hii link huko. Kwa hiyo huyu akianguka wa juu, wa chini anatoka nao. Wa chini akianguka anatoka na huyu. Tutaona baadaye. Haya. Baada ya hapo tunaweza connect hizi device. Huyu anakuja hapa. Kumbuka hii ni ya server, kwa hiyo tunaweka hii moja. Huyu anakuja hapa, anatoka na hapa. Huyu anakuja hapa, anakuja na hapa. Huyu anakuja hapa na huyu anakuja hapa. Kwa hiyo tunakuwa tumekamilisha kwa namna hiyo. Sasa ili kuweka very good vizuri, ukaja hapo ukaitengeneza, ukaiweka madoido, muda wa madoido sasa. Unaamua kwamba huku kwenye end devices huku unatumia labda kijani. Kwa hiyo hii itakuwa ni ICT. Oh my lord. I wonder. Hii itakuwa ni ICT. Sawa? Alafu hii itakuwa ni department nyingine. Kuna link utaona kama zina be blocked. Hiyo ni STP, spanning tree protocol inafanya kazi. Ina block redundancy link kuzuia loop kwenye redundancy link. Na STP ndo kazi yake. Tutaiongelea pia ili kutoa knowledge. Haya, hapo tayari. Alafu kwenye distribution hapa tunaweza tukaipa hii purple. Sijui kama kuna watu wanapenda rangi ya purple, lakini acha tufanye hivi. Hii distribution. Alafu hii hapa nini? Core switch. I mean core routers. Alafu hapa mwisho hawa hatuwaweki sasa kwa sababu baadaye tutawazip. Kwa tutakuwa na kitu cha namna hiyo. Sawa?
Tutakuwa na kitu cha namna hii hapa. Okay, tu save configuration zetu vizuri. Tuongeze kitu ambacho ni cha muhimu sasa, ambacho hakiko pale lakini tunabidi tukiongeze sasa. Hapa hivi nataka niongezee niseme distribution switch pamoja na router. Kumbuka hamna IP ambazo tumepewa za hawa jamaa. Sasa unaweza ukaamka vipi? Unaamka tu simple. Yaani nichukue hii hapa. Sasa kwa nini nimeweka hapa? Nimeweka hapa kwa ajili ya kuja kuweka hapa connections za distribution switch pamoja na router. Sawa? Hii tuliishia hapa. Sasa connection ya hapa na hapa hatukupewa IP, lakini inabidi uzidesign. Sasa unazidesign vipi? Kumbuka uliambiwa kwamba router switch huyu na router wafanye OSPF. Sasa hauwezi ukafanya OSPF bila kuweka IP hapa katikati yao. Umeona? Lazima kuwe kuna IP. Sasa hiyo IP tunaamshaje? Tunakuja kwenye ile block la mwisho, tuliishia hapa dot mbili, dot 144. Tunatengeneza sasa za host wawili tu. Kwa sababu gani? Yaani tunatengeneza ile block la slash thelathini lile, lakini tunatengeneza host wangapi? Tunatengeneza subnet 1, 2, 3, 4. Huku tulishapewa, huku hamna haja. Hii tulishapewa zile. Kwa hiyo tutazi arrange tu. Huku tulishapewa. Kwa hapa inabidi sasa tu design hapa. Sawa? Sasa tuna design vipi? Tunasema kwamba kama ile ilishia hapa, tunarudi sasa tunasema host wanakohitajika kwa sababu ni between distribution switch na router only 2. Kwa hiyo tunasema 2 power n minus 2 sawa na 2. So 2 power n sawa na 4, which is equal 2 power 2 sawa na 2 power 2. So 2 power n sawa na 2. Kwa hiyo n hapa sawa na 2. Hizi ndo host. So kwenye subnet itakuja kuwa sawa na 16 toa 2, which is equal to 14. Kama ni 14, nachukua ile slash 16 jumlisha 14, kwa unapata 30. Actually ndio inakuwaga slash 30. Ikishakuwa slash 30, maana yake ni 255.255.255.252. We know this. Baadhi. Sasa kama ni 252, block size litakuwaje? Block size linakuwa ni 256 kwa 252, which is equal to 4. Kwa hiyo ya kwanza itakuja kujumlichukua hapa, ya kwanza itakuwa ni hii. Lakini itakuwa slash 30 sasa hivi. Zinahitajika 4. Kwa hiyo ya kwanza itakuwa ni hii. Tutarekebisha huku pembeni. Ya pili itajumlishia 4, kwa hiyo itaenda hadi 8. Ya tatu itajumlishiwa 4, itaenda hadi ngapi? 152. Ya nne nayo itajumlishiwa 8 hivyo hivyo, 4 hivyo hivyo, itakuwa itaenda hadi ngapi? 56. Kwa hiyo tutaishia hapa. So ukijumlisha inayofuata hapa itakuwa ni 172.16.3.150 160. Lakini hii hatutaitumia, nimeweka hapo in case uelewe. So subnet zetu zitakuwa hivi. Kumbuka kuna switch ngapi pale? Taingia kwenye view hapa nitoe hizi block hizi. Kuna switch moja na router nyingine. Kwa hiyo inaweza ikawa switch 1 router 1.
Switch 1 router 2, alafu switch 2 router 1, switch 2 router 2. Kwa tunaishia hapo. Umeona? Kwa tumeshapanga tayari. Tumesha design. Host wanaohitajika hapa ni wawili tu. Umeona eh? So hapa tayari tumesha design na penyewe. Unaweza ukaziweka huku kama unapenda kuziweka. Utachokifanya utaweka tu utaweka hapa hivi. Naomba niulize kama kuna swali nikiwa naendelea kuvibandika hivi. Kama hamna swali tunakuwa tumekamilisha design. So hii concept ya leo ni all about design. So unaweza ukawa Naam.
Engineer, hujaweka wireless point na hujasema kama tunatumia wireless controller au tunatumia wireless points za direct.
Naam. Oh. I say asante sana bwana. Aha. Kila department ilikuwa inatakiwa kuwa na wireless. Ehe. Sasa fanye vipi? Mnashauri vipi? Tutumie ya ku controller au tutumie adaptive? Mimi nawasikiliza hapa.
Tutumia controller.
Tutumie controller, si ndio?
Yes.
Sasa kama natumia controller, actually Ijumaa hatutaweza kusoma. By the way ni siku ya Idi. Lakini kama tutaweka controller itabidi niwape concept pia, kwa sababu bila controller kuna concept yake. Tutaifanya hivyo ili watu tuwe tuna upana wa uelewa. Wireless LAN controller. Utakachokifanya sasa, wireless controller itakuwa moja. Sawa eh? Wireless LAN controller tutaweka moja, sio kwamba ni zote hizi zita control zote, hapana. Nitaweka, utakuja hapa kwenye hichi kidunge hichi, baada ya switch kuna hub, kuna hichi. Hapa kwenye hichi kuna wireless LAN controller ya kwanza, kuna wireless LAN controller hii iliyoandikwa 3500 na ngapi, unaichukua hiyo ndio wireless LAN controller. Sasa mimi naiseti hapa tu, iache hapa patu kwanza. Sasa hatujaambiwa kwamba hiyo wireless controller itumie the same IP, sawa eh? Hatujaambiwa, si ndio? So tutaona tutaamkaje hapo na huyo hapa kwa je, tutumie the same au tutumie tofauti? Lakini baada ya hapo unakuja kuweka hichi kimeandikwa LADP hapa hivi, LADP hichi ndio wireless LAN controller ambayo inaweza kufanya kontroliwa, ambayo nitaweka hapa lightweight access point na hapa peke yake. Imebeba nini hapa? Hapa kwa nani? Kwa huyu tunaweza tukaweka direct connected, lakini naomba tu tuweke kote. Hiyo direct connected ni plug and play, unampachika tu kwenye pote yote hapa. Tutakuja kuziamsha hizo, sawa eh? Sasa kwa sababu tumeshaweka wireless LAN controller, tutakuja kuadjust hizi kompyuta hivi ili tuweke pia na kompyuta moja ya kutest LAN control, wireless LAN controller. Sijui mmenielewa? Si sawa eh?
Sawa sawa.
Yeah, kwa tutaweka hapa ambapo tutakuja kumuunganisha na switch by the way. Sawa eh? Tutamuunganisha na switch then tutafanya. So wireless controller tutaiamsha ya mwisho kabisa. Tutaiamsha ya mwisho. Lakini tutamweka kwanza akae na distribution hapa. Huyu ndio controller. Kwa hiyo controller anaweza akakaa huku, ila huyu controller anahitaji admin. Kwa hiyo by temporary namwekea pia kompyuta yake hapa. Tutakuja kumuunganisha baadaye. Sawa eh? Tutakuja kuona baadaye. Okay, so hizi IP nimeshaziseti. Hizi za huku Ni zile ambazo tumezipewa hapa. Umeona tulikuwa tushapewa eh? Leo nimetumia sana notepad nani ile pen pale, kwa hiyo ni vizuri kama unataka kuremember kitu upitie pale. So hii ya kwanza tutaandika tu hii ya kwanza kwenye link ya kwanza. Naweka hapa ya kwanza. Hii ndio tunamalizia designing kwa leo. Naweka hapa ya pili. Naweka hii ya tatu. Tunaona hata huko ameweka slash 2. Slash, yani zinakuwa slash 30 mbili mbili tu kwa sababu ni destination moja. Yani ni hapa na hapa, point to point link. Ndio maana nikamwambia siku ile tunasoma mwanzoni nikamwambia kwenye router peke yake na router mwenzake umetuandikia slash 24, hiyo ni bad design. Kwa sababu tumeshasoma subnetting, tuna haki ya kuambiwa kwamba ni bad design. Kwa hiyo inabidi tufanyeje? Kwa tuna design tuzingatie. Haya, hawa user huku unaweza ukawapa pia IP zao zile. Hii hapa ni nani? Sale and marketing. Si ndio ya kwanza hapa eh? Alafu inakuja huyu. Tutakuja kuweka hizo, tutakuja kuona baadaye tutumieje hiyo controller, lakini muhimu itakuwa ni concept. Alafu zinazidi au? Kuna department nimeacha eh? Eh bana. Kuna department moja tumeacha hapa. Ziko department ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Na kwa tumeweka switch 5, tumeweka switch 4 tu. 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Hii mbona kumbe tumeacha vitu vingi? Umechoka nini? Anyway, tutaiadjust tomorrow. Tutaiadjust tomorrow. Yeah, is department vizuri. So this is how should have to be. Yaani hii ndio inapaswa ije kuwa hivi. Sawa eh? Kulingana na maelezo tuliyosoma na kuona which will be the best. Lakini kama una design nyingine it will be good. Mtu anaweza akaamua kwamba kwenye router hii switch hii na hii akaweka link mbili mbili ni yeye. Lakini design ambayo inaweza ikaendana kidogo tu, hii inaweza ikawa sample one. Sasa niwashukuru for today designing. Tomorrow we will start the configuration, lakini tuta adjust hizi hapa kwanza. Kuna department tumeacha hapa. So tutaziongeza department hapa. Nadhani ziliwekwa kwenye floor eh? Ah, kumbe floor hii ina mbili. Yaani floor, kila floor ina switch mbili. Ah, kumbe hamna cha kuredesign, kuongeza tu switch. Kwa tuongeze hapa. Hii tukifunga leo tujue kesho tunaanza na mambo mengine. Kwa hapo naongeza switch moja, switch nyingine. Sasa hizi access switch hizi, no problem with them. Tutakachokifanya hizi access list, access point. Tutakachokifanya asi floor moja tutadistributia the same nini wireless. Ngoja tuone tutafanyaje wakati huu. Kwa sababu hichi kidude hapa kina uwezo wa kubeba wireless zote. Yaani ukiconfigure wireless department 5 huku, hichi kidude kinaweza kupokea zote. Zote. Kinaweza kupokea zote. Na IP tofauti kabisa. Network imekuwa kubwa. Hizi department nyingine nitazinani kesho. Nitazilabel kesho. Acha ngoja niweke kwanza hizi linki zao. Sababu linki zishakuwa nyingi hapa. Jichanganya tu. Uone ulipotoka unapoelekea. Haya. Kila department ina linki mbili kwenda kwenye zile distribution switch. Kwa hiyo switch moja inakuwa na linki mbili.
Ndio maana unaona malinki yamekuwa mengi mengi hivi. Hiyo inaitwa partial mesh. Partial mesh. Partial mesh. Okay. So kwa sababu hizo sasa, kwa sababu structure imekuwa kubwa, ili tusiweke makompyuta mengi, naweka kompyuta moja moja. Yaani hatuwezi tukaongeza kompyuta na kati tunaweza tukazitumia sample tu kutest vitu. Si ni sawa eh? Hapo si sawa? Wakuu? Au hello?
Ni sawa, ni sawa, engineer.
Okay. Hii IP ya kwanza ilikuwa ni ya huyu, hii ni ya huyu. Hii hapa ni ya huyu. Malizie kabisa, mambo yasiwe mengi kesho. Kama tu hatujasogea mbali, kesho inaweza ikawa mziki mzito. Alafu hii ni ya huyu hapa. Ila na mimi si natumia, nimechoka. Nimefanya nini hapa sasa? Unajua nashangaa nini? Hapa kwenye huyu hamna haja ya huyu switch. Hii acha tutamweka tu kwa ajili ya kutest wireless. Hapa hamna haja, 1 2 3 4 5 6 tayari zote zimetimia. Zenye mbili mbili kote kuna mbili. ICT wana mbili lakini moja ni ya server. Kwa hakukuwa kuna haja ya kuweka mwingine. So hii hapa tumeweka hapa. Okay. Hizi rangi zimetoka zinapotea. Alafu ya mwisho tutaweka hapa. So kesho tutafocus only in here na configuration. Kuna shida gani? Mambo ni mengi.
No, jamani, huo ni mtihani au?
Eh? Sijui kama ilikuwa ni mtihani lakini ninarudia tena, isikupe shida. Cha muhimu tu practice. Ukipractice unakuwa faster tu. Sasa tutaiona kesho how tutafanya aje hii network iamke. Niwashukuru sana for today. Thank you for your time. See you tomorrow the same time.